Mbofu na mimi ZeCode. Habari ya kwanza, huko mashambani kuku wagoma kutaga mayai mpaka na wao waanze kununuliwa nguo pamoja na kujengewa nyumba tofauti na zile wanazoishi za jumuiya ambazo wanadai hazina usalama. Kiongozi wa kuku anasema kwamba hilo ni zoezi la kwanza ambalo wamelianza. Wanategemea kufanya makubwa, ikiwa ni pamoja na kuanza kufanya vurugu kwa kila mfugaji mpaka matakwa yao yatimizwe. Habari ya pili, katika mji mmoja hapa nchini magari yamegoma kuwaka ili kuendelea na safari, yakishinikiza madereva wake kuacha ulevi. Hilo linakuja baada ya ajali nyingi kutokea, chanzo kikionekana kwamba ni magari yalikuwa mabovu, lakini wao yenyewe magari yamedai kwamba yenyewe sio tatizo. Tatizo ni waongozaji wa vyombo hivyo ambao huingia kwenye usukani wakiwa wamelewa, na wanasema hilo lisipofanyiwa kazi kamwe hawatatikisa mwili wao kuwaka ili kuendelea na safari, kusafirisha abiria, mizigo na kila kitu na kila huduma ambayo hutolewa kupitia magari yenyewe. Habari ya tatu na ya mwisho, hii inatokea hapo ulipo. Wadudu aina ya chawa, bila shaka unawafahamu, wapo kwenye mpango wa kuandamana nchi nzima wakitaka wanaotumia majina yao kutoa gawio la 50% kwa kila kazi wanayoifanya kupitia utambulisho wao huo. Kiongozi wa wadudu hao chawa katishia kuvamia studio zote za kurekodia muziki na maudhui mbalimbali pamoja na vituo vyote vya redio na televisheni kuweka makazi hapo iwapo takwa lao la msingi halitafanyiwa kazi. Kwa nini wamelenga maeneo hayo? Wanadai kwamba studio zote za kurekodia muziki, vituo vya redio na televisheni ndiyo maeneo ambayo yamewapa sifa sana hawa watu wanaotumia utambulisho wa chawa kupata umaarufu, kupata kazi nyingi ambazo zinawaingizia kipato, lakini wamesahau kwamba utambulisho wao ndio ambao unawaweka mjini. Hivyo wanasema kwamba wamechoka, wao wakiwa kwenye hali ngumu, wanaotumia utambulisho wao wana maisha mazuri. Kwa hiyo wanadai kwamba takwa lao la msingi lisipotimizwa, wao watafanya kile ambacho wamepanga kufanya. Hivyo wanawataka wamiliki wa vituo hivyo kuhakikisha kwamba wanawafuata watu wao na kuwataka wanatekeleza takwa hilo la kutoa gawio hilo la 50% la mapato kwa kila kazi ambayo wanaifanya. Tofauti na hapo ni kwamba makazi ambayo wao chawa wanakwenda kuyaweka kwenye hizo studio yatakuwa sio ya mpito, bali yatakuwa ni ya muda wote mpaka pale ambapo kila takwa ambalo wameliainisha linafanyiwa kazi. Na mimi kama ZeCode nasisitiza, nyinyi wamiliki, hebu wabaneni hao watu wenu watoe hilo gawio, maana hapa nilipo ninasoma taarifa yangu nikiwa nimesimama. Mimi naogopa sana chawa eti. Chawa sio wadudu wazuri bwana. Jamani kama nawaona wenzangu na mimi wenye majina yale mengine, bundi, kunguni, panya, sungura, simba, chui, tembo na wengine wengi, kama nawaona vile wenye majina yao wakicharuka siku hiyo, nini kitatokea? Wakina Nyangumi mpo? Wanga mpo? Sijui siku ikifika bwana, fanyeni haraka sana mhakikishe kwamba mnatoa hilo gawio bwana, kabla mambo hayajaharibika. Na huu ndio mwisho wa taarifa mbofu mbofu kutoka hapa studio zilizopo mtaani kwako. Mtoa ripoti wako ni mimi ZeCode. Ukitaka mawasiliano, sisi hatuna mawasiliano. Cha kufanya, subscribe channel yetu ili iendelee kukupa taarifa nyingi mbofu mbofu kutoka mtaani kwako.